Yes, hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media na tuko hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa nje kabisa. Kubwa zaidi ni mchezo wa Champions League kati ya Young Africans dhidi ya Zalan FC ambao unakwenda kuchezwa hapa majira ya saa 10. Tunakutana na mashabiki wa Young Africans ikiwa ni mchezo wao wa kwanza katika preliminary stage. Wanajiona wapi kwenye mchezo wa leo dhidi ya Zalan? Nakutana na shabiki wa Yanga. Kwani huu mchele maana yake ninaruhusiwa kula kwanza? Mimi napenda mchele.
The return, the return, the return of champion. Tumeanza.
The returning of champions mmeanza.
Tumeanza, uongo mwanangu?
Kweli
The return of champion.
Mnajiona leo mkishinda mbele ya Zalan FC?
Taratibu umeruza mstari, mchele unaliwa.
Mchele unaliwa.
Super.
Kwa hiyo naweza kula.
Kilo yake ni 3550. Imetoka Mbeya. Kazi ya huu unapepeta, unatoa uchafu, tunaendelea. Simba hawezi kula bwabwa hata siku moja.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Sasa je,
Kwa hiyo leo vipi mbele ya Zalan?
wale inajulikana tushawashona mpaka sasa hivi magoli 5-0.
Matano mbona mengi sana?
Kwa 0. Timu yetu ni timu nzuri, tumejipanga. Hii timu hata kama nikipewa mimi kocha haina noma. Niliwaomba Makolo niende kule nikawasaidie kwa sababu mimi wanajulikana, hujui Makolo wewe, wanakalekele kidimbwini Bunju kule.
Kwani Makolo ndo kina nani? Mimi siwajui, niambie.
Niliwaomba mimi na vyeti vyangu nilivyosomea kule na cheti cha Mchangani Cup CAF nacho, Ubwabwa Cup nashindwa kuifundisha timu ya Simba. Kama imeenda kuifundishwa na timu ya wanawake mimi nashindwa. Nina Mchangani Cup nimekwambia, Cup CAF zote ninazo za CAF zile. Kwa hiyo unaweza kunipigia simu Simba kwa sababu nikupigiana Simba ndio wananipigia simu mimi naenda.
Umeniambia mmeshafunga 5 Zalan FC. Mnaenda kumalizia kwenye dakika 90 ngapi sasa?
Timu yetu ni timu nzuri sana. Na sisi mashabiki sasa hivi ni kushangilia tu.
Ila mmekuja wachache.
Kutoka wachache sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa 5, wewe huoni saa?
Saa 8.
Bado muda watu wanakuja. Kule kuna foleni, sehemu fulani kuna foleni, watu wanakuja. Tumeanza the return of champion.
Ni kweli the returning of champion mbele ya Zalan?
sisi Zala hatusumbui na hatuwezi kupigwa nyumbani hata siku moja. Yaani mimi
Nyie ndio mko ugenini leo.
hiyo haina shida, hao ndio wako ugenini, sisi tuko nyumbani uwanja huu. Sisi ndio Yanga, sisi ndio wananchi, sisi hao wamekuja nyumbani kwetu sisi. Yale maandishi tu, yule uko ugenini, sisi tuko nyumbani. Sisi mechi zote tuko nyumbani, ndio maana tumejaa huko. Wewe ushaona hata Simba wenyewe hawaje, wako wapi? Wako wachache, ni Yanga tu. Washangiliaji wa Simba washajua kila kitu kwamba Yanga hapa wanatoboa.
Kwa hiyo mnatoboa leo.
Yaani hii hapa haina shida, hiyo imeisha. Yaani kimya.
Ngapi?
Mbili, mimi sitaki nyingi sana. Kipindi cha hiyo nzungu kwa tukapokutana wa mlele kula tatu. Kwa hiyo jumla tano.
5. Haya bana, ni aje? Kama hujanunua jezi.
Shwari, mambo vipi? Jezi nimeacha nyumbani, nimebadilisha. Leo nimevaa machampion wa dunia. Yaani unapokuwa na hii green and yellow, alafu kuna green and yellow ya Tanzania 28 bila kukosea.
Hello.
Kuna Aziz Ki ambaye ndani yake ana Iniesta, ndani yake ana Xavi, alafu anakuja Aziz Ki mwenyewe. Mguu wa kushoto kama umewahi kumjua Baraki, ndo Aziz Ki ana mambo yale yale. Sasa tunawakaribisha hawa jamaa lakini 4.
Oh, mwanangu nyingi. Amuogopi sana.
Una Mayele, una BM3 juu wanamlilia, nadhani usikia amemwondolea Benadi. Yule nani wa Gaza kule alikuwa anamlilia Benadi, Benadi yuko huku nyumbani, sisi ndo tumemleta tukawazima. Sasa yule dada anamdai labda kasababisha Benadi ameondoka, sio yeye. Yanga kuna rais mmoja anaitwa GSM, alafu kuna engineer Hersi Said. Huyo naye ni rais wa Yanga. Sasa tunaambiaje? Hii ni posa barua tarehe 23 tumemaliza.
Bwana, hizi ni tambo za mashabiki wa Young Africans. Nakutana na shabiki mwingine akawa amejichora kabisa green and yellow, amevalia jezi yake safi, cap yake safi kabisa ya Young Africans. Amejiandika Aziz Ki, Ki Azizi. Wacha Unatamba kweli kweli.
Natamba sina timu. Timu ninayo ndio.
Timu unayo. Kwa hiyo leo Zalan anakufa ngapi?
Ndio. 5 tu.
Mwanangu, mpira huu.
Utaki sasa. Ugenini 5.
Alafu nyumbani.
Mimi nampiga 5, Mayele 3, Aziz Ki 2.
Mwe. Maele atitriki leo. Aziz Ki mbili.
2 zinatosha.
Bana mwanangu kila la heri, lakini mpira dakika 90.
Hamna cha dakika 90 na uhakika sababu na timu.
Yaani mtu anatakiwa azikwe kabla. Mapema sana hiyo imeisha hiyo babako. Yani hiyo leo tunawapiga 4-0 mani. Ni uhakika sana Aziz Ki leo lazima aingie kambani mapema sana. Wapi Mayele, wapi Morrison? Yani wakae kwa kujipanga sana.
Simba tunawakaribisha sana, naamini tutakutana nao Mungu akijalia, na tutawafanya kitu mbaya sana. Hatuna mbili sisi, ni moja tu, hainaga mbili. Moja haisimami, mbili haikai. Uhakika sana, Yanga damu damu.
Bana, hizo ni tambo za mashabiki wa Young Africans hapa nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, sehemu ambapo nakwenda kuchezwa mchezo wa kwanza kabisa wa Champions League ambapo utawahusisha Young Africans na Zalan FC. Leo hii Young Africans anakuwa ugenini, Zalan FC anakuwa nyumbani, japokuwa anacheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Historia anayo Nabi ya kutoshinda michezo akicheza michezo ya kimataifa. Alishindwa michezo miwili ya Champions League msimu uliopita, lakini pia michezo miwili ya kimataifa ya kirafiki hajapata matokeo. Leo anakwenda kuandika historia gani Profesa Nabi, profesa wa mpira? Hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, naweza kuniita professional player. Nyuma ya kamera ni Jumanne Makambi. Tunasema hivi, endelea kufuatilia BOIPLUS TV, tunaendelea kukupa updates zinazoendelea hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.